Ili tupate uponyaji na majibu ya maswali yetu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Utasema na kila mmoja. Nitumie kama upendavyo wewe katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ongeza tena kelele kwa Bwana. Ongeza tena makofi ya ushindi kwake Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Rose Samson. Mimi nimeokoka. Nampenda Yesu na Yesu ni Bwana kwenye maisha yangu. Ameniokoa katika mazingira ambayo unaweza ukayaona kama ya kawaida, lakini kwangu ilikuwa zawadi ya kutosha. Tangu aliponiokoa sikuwahi kurudi nyuma nikisema nitatubu alafu niendelee. Niliokoka nikiwa bado sijawa na mume wangu ambaye Mungu amenipa, Mchungaji Samson, lakini nilimtegemea Mungu na nikamwamini Mungu mpaka hivi ambavyo Mungu amenifikisha. Penda kuthamini sana siku ya wokovu wako. Kuna wengine tangu mmeokoka hamjawahi kujua lini mliokoka, mwaka gani mliokoka, tarehe ngapi mliokoka, mkiwa mko wapi. Lakini birthday zetu tunazishika kuliko ambavyo tunashika birthday ya wokovu. Mungu akupe neema kuitambua na kuitafuta kabisa na kuifanya kuwa kitu bora, ikibidi itengenezee kabisa draft ambayo utaiweka tarehe ambayo Yesu alikununua kutoka kwenye dhambi. Sio kitu cha kawaida. Kama kila birthday tunakata keki, tunafanya sherehe na tunawatumia rafiki zetu zawadi, na siku ya birthday ya kuzaliwa kwako kwenye wokovu ifanye kuwa bora zaidi, maana ndio itakayofanya umilele wako. Bwana asifiwe. Mimi nina mume mmoja na watoto wanne na mjukuu mmoja.
Amina.
Mungu amenipa neema, namtukuza Bwana. Amenipa binti mmoja ambaye yuko form 6, lakini pia vijana watatu.
Amina.
Mmoja ndio ambaye amenipatia mjukuu wangu, nampenda sana Johnson.
Amina.
Mwambie jirani yako usimdharau usiyemjua.
Usimdharau usiyemjua.
Mrudie tena, labda hajakuelewa, mwambie usimdharau usiyemjua. Maana hujui atakuwa nani. Yumkini utamkuta leba ndio anakuzalisha. Yumkini utamkuta mahakamani ndio anatetea kesi yako. Yumkini utamkuta madhabahuni ndio anayatoa mapepo ambayo yamekutesa kwa muda mrefu. Usimdharau usiyemjua. Yeyote aliye kulia kwako na kushoto kwako, muone kuwa huyo ni daraja ambalo litakuvusha kupitia muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Mungu alinipa hao watoto na pia Mungu amenipa mume wangu mzuri, ni mweusi mweusi lakini uzuri anao. Katika huko Mwanza kote na Dar es Salaam akatafuta akamuona huyo aliyesimama hapa ambaye ni Rose, akasema na wewe. Ninajivunia yeye kwa sababu hajawahi kunizuia kusimama na kumtumikia Mungu. Ninapokwenda kama hivi ananitamkia neno au naweka kichwa ananiwekea mkono. Mungu na akupe neema kujali kila hatua moja iliyokutoa mahali kwenda mahali pengine. Usidharau hatua yoyote. Leo kuna watu ambao wakifika mjini wakainuka wakaweza kusimama na kusema Bwana asifiwe, anarudisha nyuma yale yote yaliyosababisha kumvusha. Mimi nimetamani kuongea haya na kukuonyesha wapi ulitoka, wapi upo na wapi unakwenda. Usimdharau usiyemjua. Hata huyo aliye jirani yako inawezekana ndio ambaye atakufanyia mpango kule ubalozini ukapata visa na kwenda nje. Sikiliza, nasema maneno haya sio kwamba nimeyapanga, lakini nasikia kusema ya kwamba usimdharau usiyemjua. Kila unayemuona mheshimu. Leo unaweza ukaona ametembelea bodaboda, anarushwa kwenye makorongo, lakini kesho utasahau na utasimamisha kuomba lift. Nisikilize, nirudie tena, sio kwa nini narudia tena. Usimdharau usiyemjua.
Amina. Amina kubwa.
Na afika wakati hata huyo aliye jirani yako, awe mweusi awe mweupe, namna gani alivyo, huyo huyo endelea kusikiliza na kujua hakika hata huyo naye amenunuliwa kwa damu. Unajua tuko hapa, damu ni hii. Wa degree, wa diploma, wa masters, wa darasa la 7 na wa 0.0, wote ni damu moja ilitununua. Sikiliza, kwa nini nasikia kuongea maneno haya? Mungu akupe neema kufika wakati unamtafuta Mungu ili aweze kuonekana na kujulikana kwako, kwa sababu majira tuliyonayo sio kipindi kirefu. Yesu anakuja. Muda wa michezo na kucheza na Yesu haupo. Tunatakiwa kujua hatua gani imetupeleka mahali gani ili tuweze kufika kwenye kusudi. Mwambie jirani yako muda haupo. Geukie tena mwambie muda haupo. Hii jamani, huyu mama naye anaongea nini? Tunarudia tena kusema muda haupo. Ajizani yeye amesimama, angalia asianguke.
Maana muda uliobaki ni mdogo. Sio leo unaenda kanisani, kesho unaenda kanisa la Mbagala, kesho kutwa una Mtoni Mtongani, kesho kutwa Kibirigo. Nisikilize, ajizaniaye amesimama, angalie asianguke. Hapo mahali ulipo, sikia vizuri, elewa vizuri, chukua hatua. Fika wakati unamjua Kristo kwa ndani, ili huyo Kristo akusaidie. Nje kumejaa uharibifu, nje ya kufai, kuna mambo yanaendelea ya ajabu. Lakini nataka niseme hivi, utakapofika ukaona unao wazazi bora, unao wazazi wanaokulea bora, wanakutamani uende usogee mahali, kaa hapo, mtafute Mungu. Yesu atarudi, atakukuta hapo. Hata kama uko chini ya mti, haijalishi kwamba, maana hata walioko kwenye maji watachukuliwa. Sasa sembuse ni wewe. Mungu akupe neema. Kwa kusema hayo, namtukuza Bwana, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mbeba maono, pamoja na mama Pastor Shirima pamoja na mama Sarafina. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kibali ambacho umeona kwamba naweza kusema na watu wenu. Hizi ni roho za watu. Kumwamini mtu mpaka kusimama kuongea na hizi roho sio kama mfugaji. Hizi ni roho ambazo Mungu anazinunua kwa damu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, asanteni. Lakini pia Apostle, Mungu akubariki sana. Najua niko salama, niko na watumishi wa Mungu pia mtanilinda. Nitakapokwenda kupasua pasua mtakuwa huko mnanilinda nisipigwe mawe. Ila nitajitahidi kwenda vizuri ili wote tukae kwenye mstari mmoja. Haleluya! Lakini pia mimi ni mbeba maono wa huduma inaitwa Watumishi Wanawake. Watumishi Wanawake nikimaanisha kwamba mama mchungaji, mama mtume, mama nabii, mama mwinjilisti, mwinjilisti mwanamke, mtume mwanamke, mchungaji mwanamke, na hivyo tunapofikiria kama watumishi. Mungu alinipa kitu hiki muda mrefu kidogo, mwaka 2013, lakini haikuwa rahisi. Nikamkimbia Mungu miaka 7. Nikamwambia Mungu hapana, mimi mbona nahubiri, nafanya vitu vingine, niache tu huko. Kaniambia nataka ukusanye wake wa watumishi wa Mungu. Haikuwa rahisi. Mwaka ule wa 7 ndio nilimuelewa Mungu. Kakubali kumwambia Mungu basi sawa, mimi nimeelewa, kama umeendelea kuning'ang'ania miaka 7 yote nimekukimbia. Kanipa maelekezo. Mwaka huu sasa ni wa 5, tunamtukuza Bwana, wanawake watumishi tumekaa pamoja na Mungu amenipa hao hivi nilivyo. Ndio maana narudia tena kusema usimdharau usiyemjua. Mama yako wewe, mimi ni mtumishi ambaye yuko kwenye hiyo huduma, tunafanya kazi na pamoja. Mungu awabariki sana kwa kutuombea. Ombeeni wake wa wachungaji, msiwanyanyapae wala msiwaseme. Kwa nini? Kwa sababu wao pia wamelibeba kusudi. Ukimwona baba anacheza na suti imekaa sawa, nyuma kuna mwanamke ameipasi hiyo suti, ndio maana ikavaliwa. Somo ambalo natamani kujifunza ama tujifunze leo kwa muda wangu huu niko nao, nimesema nimelipa kichwa cha somo kinachosema jitie nia kumtafuta Bwana. Jitie nia kumtafuta Bwana. Jitie nia kumtafuta Bwana, na nitapitia vitu fulani kama masomo, na nikipata pia mtu wa kunisaidia kusoma itanisaidia vizuri zaidi. Jitie nia, kama unaandika, kama unarekodi, jitie nia kumtafuta Bwana. Kitu cha kwanza ambacho natamani tufahamu na natamani tujue, mwanadamu amepewa uamuzi wa kuchagua. Hiki nataka ujue kwanza. Mwanadamu sio mtu anayesukumwa tu kwamba yani we nenda lazima. Amepewa na Mungu kabisa kabisa uchaguzi. Kwa maana kwamba huyu mwanadamu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchagua. Anaweza akachagua hiki, akachagua uzima au akachagua mauti. Huyu ni mtu ambaye amepewa uwezo wa kuchagua. Kwa maana hiyo, kama ameamua kuchagua kumtafuta Mungu ama kujitia nia kumtafuta Mungu, mwanadamu anaweza na inawezekana kwake. Nafikiri ndio maana tuko hapa. Tumechagua kumkimbilia Yesu. Tumechagua kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa basi, katika Biblia kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Tafadhali kama utakuwa nimepata yule msomaji anaweza kuwa anatusaidia kusoma Mambo ya Nyakati alipoanza kutawala. Unaona mambo mengine unaweza ukasema kama ni mambo ya ajabu, lakini ndio Biblia inatuambia na ndivyo ilikuwa. Ukisoma Biblia ukawa na reference, ukahamisha kwenda kitabu hiki kwa kitabu hiki, na hapa tunaposoma ndivyo. Hii haijipingi na wala haijaandika uongo. Alikuwa na miaka 16 alipoanza kutawala. Sasa unaona namna gani ambavyo huyu Jana katika ule mstari wa 5 maandiko anasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Huyu Zekaria ukisoma kuanzia kule juu ni kama mtu ambaye alimtangulia, ni mtu ambaye alijifunza kwake, ni mtu ambaye alikuwa ndio kama role model wake. Tunaona leo namna ambavyo pia tunatakiwa kujua, huwezi kujizaa, huwezi kujitotoa. Kwa mfano kama wewe ndio uwe kuku sasa, huwezi kujitotoa, lazima mama kuku aje kwenye yai agonge gonge, na ndio utafanyaje? Utaweza kutoka. Maana yake ina maana kwamba umetotolewa. Kama upande wa Mungu huwezi kujizaa, lazima awepo mwanamke amekuzaa. Vile vile katika maisha rohoni huwezi kujizaa, awepo mchungaji amekuzaa. Japokuwa leo changamoto ni kubwa, kila mtu yeye ni baba, yeye ni mama, yeye ni babu, yeye ni mjomba, ni shangazi, yani amejizaa mwenyewe. Hiyo haipo. Na Mungu atuponye na aliponye kanisa. Watu wengi leo wasiokuwa na baba wa kiroho, watu wengi leo wasiokuwa na mama wa kiroho, hawana malezi na wala hawezi kuelekezwa. Unakosea na hamna wa kukuambia umekosea, kwa sababu umejibaba mwenyewe, kwa sababu umejimama mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atupe neema, tamani na fikiria na ujue wapi umejifunza. Hivyo unavyotembea, aliyekuelekeza anatembea hivyo. Hivyo unavyokwenda, aliyekuelekeza kakulea kakuzaa anakwenda hivyo. Biblia inasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu. Unaona kuna kitu kimeongelea hapa, aliyekuwa na fahamu. Mstari ule wa 5 ndio nausoma. Siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu na muda alipomtafuta Bwana Mungu akamfanikisha. Kumbe tunatakiwa tuone kwa wenye fahamu na Mungu, wanaomuelewa Mungu, ili na sisi tujifunze kwao. Hatuendiendagi tu. Hata mbinguni kuna utaratibu. Hata mbinguni kuna nini? Kuna utaratibu. Vile vile na kanisani kuna utaratibu. Kama kuna mchungaji awe ni mchungaji. Kama kuna shemasi huyo ni shemasi. Maana yake tunatakiwa tujifunze wapi? Kwa yule ambaye ni baba. Leo hatuwezi kumuona Mungu akaja hapa akasema Bwana we nanyi wanangu nimeshuka, kila mmoja aseme analolitaka. Hiyo haipo, itakuwa hadithi za bunuwasi. Lakini Mungu anatumia wapakwa mafuta wake wanaposimama na kutuelekeza, maana yake hiyo ni ndio. Hey, kuna watu wananijibu kimoyomoyo, wanasema mbona mimi nina roho na ninanena kwa lugha kuliko hata kiongozi wangu. Nisikilize, hujajua. Mwambie jirani yako, wewe hujajua. Hakuna mtu nimesema anayejitotoa. Hata kama ukiona unafunga siku nyingi kuliko mchungaji wako, hujajitotoa, umetotolewa. Zekaria huyu Biblia inasema akajitia nia amtafute Mungu katika zamani za huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliona, alijifunza kwake, akasema okay baba, namuonaga anafanya hivi na mimi najitia nia nimtafute Mungu. Kwa kupitia huyu aliyenielekeza, huyu ambaye aliyebobea kwenye huduma, najitia nia. Akamuona Mungu na Mungu akaonekana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikasema hivi, mpango wa Mungu siku zote tumtafute. Unajua yeye alitutafuta, Biblia inasema hakuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Sasa sisi alitutafuta akatuleta. Muda huu hawana huo muda. Akishakutafuta, yaani ukishakuwa umetafuta umeokolewa. Yaani hangaiki na wewe, wewe si litoto limeshakuwa. Najua uji umeshapita kwenye ulezi, sasa unaingia kwenye makande, kwenye nyama za mifupa. Kwa hivyo muda huo sasa unatakiwa binafsi mtafute Mungu. Jitie nia mwana wa Mungu. Muda haupo. Muda wa michezo haupo. Muda wa kurukaruka kanisani haupo. Kaa mtafute Mungu, fuata maelekezo, utaona Mungu akikuonekania. Hata kama utaona kuna kamoto kako ndani kana waka kana waka, kana mzidi mchungaji, kana mzidi apostle, mtume, tulia, sema jamani baba, mimi kuna kamoto kana waka huku ndani, yani sikaelewi, kananifanya kama niweweseke. Atasema na wewe, atakufunulia maandiko, atakuelekeza, utatembea kwa maelekezo na utafika mahali. Bila maelekezo hatufiki. Huyu akasema tamtafuta Mungu, tajitia nia. Kama baba yangu nilivyomuona, kama namna alivyonielekeza, kama modo wangu nilivyomuona, tamtafuta Mungu. Na alimuona. Kwa nini? Kwa sababu alijitia nia. Kanisa tujitie nia. Wamama tujitie Mandazi yako, tia iliki yako, kanda andazi laini lenye nyama. Nakwambia hivi utafanya biashara, umejitia nia. Usiseme kwamba walisemaga mtaa ule afanyage biashara. Wewe jitie nia, chukua hatua, fanya, utamuona Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikasema kitu hiki, ukikusudia kumtafuta anapatikana. Biblia inasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana, muiteni yeye madamu yu karibu. Sasa unaona kumbe Mungu akitafutwa anapatikana. Sio kwamba ukae unyose miguu tu, kumtafuta. Kumtafuta tunafanyaje? Kuwa na muda na neno la Mungu. Kuwa na muda kusikia maelekezo. Lazima awepo anayekubaba. Usijibabe mwenyewe. Lazima awepo anayekumama wewe. Usijibabe mwenyewe. Mtu anayejimama mwenyewe, maana yake huyo ni babu, huyo ni baba, huyo ni mjomba, huyo ni shangazi, huyo ni yani kajizaa. Kwa maneno mengine kajitotoa. Sasa kanisani hatutaki kujitotoa. Sisi tunatotolewa. Biblia inasema kama kuku atamiavyo vifaranga wake, ndio na Mungu alivyo kwetu. Ametuatamia, tumepata joto, akatutotoa, akatuzaa kiroho. Leo tunamjua Kristo kama Bwana na Mwokozi. Fika wakati usiwe wewe kila kitu, yani pointi ya mwisho. Fika mahali alafu awe mtu wa kuambia hapo tulia kidogo, hapo panda, alafu hapo ongeza material. Utafika na utaenda salama na utakuwa na wakuwazaa pia. Kama wewe hujazaliwa unamzaa nani? Wewe umejizaa. Wewe utamzaa nani? Na yule naye utabidi ajizae. Kwa Mungu atupe neema na tusaidie. Ukikusudia kumtafuta Mungu anapatikana. Vijana, kumekuwa na changamoto. Nimekuwa naongeaga sana na vijana. Kipindi cha ujana ni kipindi cha mipango mingi. Nitaoa mke mwenye matako makubwa, nitaolewa na mwanaume mwenye kanyoa denge huko, nywele zake nyeusi katia na ile piko. Yaani malengo ni mengi, lakini utendaji ni mdogo. Kwa nini unakuwa ni mdogo? Kumtafuta Bwana ni kudogo. Biblia imetupendelea vijana kidogo, ikasema hivi, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu za kumshinda yule mwovu. Vijana leo tunamshinda mwovu au anatushinda? Anatutandika mateke, tunarudi tumeshachanganyikiwa. Sio vijana wa kike, sio vijana wa kiume. Nisikilize. Ukikusudia kumtafuta Mungu anaonekana. Kwani wao kina Daudi ni akina nani? Kwani akina Yusufu waliomkimbia yule mama, mama ameshamzimia, anataka kumbaka. Yusufu akasema nimtendeje Mungu? Uovu mkuu namna hii, nikamkosa Mungu. Unajua kuna kumkosea na kumkosa kabisa. Yusufu akasema mimi nikamkose Mungu siwezi. Kibanga apiga mkononi. Leo vijana mnapiga kibanga, mpiga mkononi. Nyinyi mnasema nikitoka hapa nitatubu na nitabeba bonge la sadaka, nitampelekea mwinjilisti na jazia mafuta gari yake kutoka hapa mpaka Arusha. Tayari na mwinjilisti naye ndio hivyo tena, mnatumaliza. Geukie jirani yako, mwambie wachungaji tunawamaliza si. Mnatuchosha na mnatufanya tusione mbingu. Sikiliza, ukitia nia anapatikana. Vijana nimesema hivi, nimeongelea vijana kwa sababu tupo vijana hapa wengi, wa kike na wa kiume. Itie nia. Mungu anaga upendeleo. Mimi nilifika wakati nimwambia Mungu nisikilize. Miaka yangu si imeenda sana. Nataka niolewe na mume ambaye yani mimi ndio wa kwanza. Mnanielewa nachoongea? Mnanielewa nachoongea? Nitazame vizuri. Nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu hivi, mimi nataka mume wangu ambaye yani mimi ndio anifungua kwenye, yani kwenye kiboksi chake mimi ndio yeye. Yani sitaki. Kumbe na mume wangu naye akasema mimi napiga nini ile break ya Roho Mtakatifu. Anasema sijui ndio speed nini, gavana au kitu gani. Hivyo akiwa kwao huko Mwanza, naye anaendelea kutulia, anasema Mungu nitakaye mwambia kwenye kinywa changu ndio hiyo hiyo, sitaki kuwachokoza watoto wangu wa watu. Leo vijana mnachokoza watoto wangapi? Humu tu nikiwaangalia hapa huku ndani naona umemchokoza huyu nyuma yako, umemchokoza na huyu wa pembeni, umemchokoza na huyu. Wote unawachokoza utawapeleka wapi? Wakwako ni mmoja tu. Jitie nia, mtafute Bwana, mngoje Bwana. Kilichotokea sasa kwa mume wangu wakati anatoka zake huko Mwanza, na mimi niko zangu Dar es Salaam, nimeshatoka kwetu ni mimi kwa huyo mama yenu ndio huko. Sasa ikafika wakati tukakutana hapa jiji hili linalokutanisha watu. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Dar es Salaam, Pastor Shilima. Dar es Salaam inatukutanisha kipesa, Dar es Salaam inatukutanisha kindoa, Dar es Salaam inatukutanisha na Bwana Yesu. Wengine tumekutana na Bwana Yesu hapa Dar es Salaam. Yaani hii Dar es Salaam usiogope. Ukimtafuta Bwana utakutana na Bwana Dar es Salaam hii. Lakini usipomtafuta Bwana, mapepo na maroho yote ndio yamejaa hapa. Bwana na akupe kumtafuta Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maana hili ni jiji tu Bwana amelifanya.
Kafika wakati na yeye kumbe moyoni mwake akamwambia Mungu, mimi siongei na binti yoyote. Binti nitakaye kuongea naye ndio huyo. Tukaenda zetu, tukakutana chuo cha nafikiri cha pili, cha kwangu mimi cha kwanza nisoma cha uinjilisti, cha kwanza cha Marekani huko nakinisomea hapo ofisi za BTT hapo mjini. Kwa kile kilikuwa cha pili. Wakati tupo kule, kumbe mwenzangu ananiangalia ananizimikia. Lakini tuko chuo. Mimi lakini namwangalia na mimi pia namuona tu kama mkaka fulani ametulia, yani kama kiroho kinakuwa kinafanya chui. Mkifikia huko sijui ndio wengine viroho vimeshacheza mpaka hamjui tena dalili ni gani. Ukijituliza dalili utazijua. Utasikia tu chui. Kwa hiyo ikafika kati yeye alikuwa ni mpole sana. Pole sana, alafu ni walimpa bwana afya pale chuo. Kwa tukaenda hivyo tukaenda hivyo. Siku alipokuja kuniambia muda umeenda sana, tumetoka field. Tumetoka field tukaenda mahali fulani huko. Sasa mimi kwa neema ya Mungu nikapata nafasi ya kuhudumu mkutano wa siku 5, na ulikuwa mkutano wangu wa kwanza kwa miaka hiyo kule Tanga. Kwa hiyo nikabatiza pia watu kama 12. Lakini kwenye chuo sasa mimi ndo nilichaguliwa nifanye mkutano. Wakati tunarudi ndio siku akaniambia nina maongezi. Na tumeondoka mwezi mzima tumeenda huko kwenye injili. Yaani hapa akili ziko nyumbani. Akaniambia dada, naomba tuongee. Unajua siku moja nafikiri tutapata neema. Wadada wa kiroho mnafikirigi sijui ndio tunapatwaga rohoni baba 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 na mmeo ndo anakuja huko kwa baba baba. Tunaongea kabisa hivi. Ujambo sijambo. Kama shikamoo marahaba. Mimi nimekupenda. Hivyo tu, wala haiji kwenye kiroho. Eti umekaa mimi nimeokoka. Naomba namba simu, nimeokoka. Kwa hiyo jitie nia, umuelewe Mungu kwenye vitu mbalimbali. Atakufundisha, atakuelekeza, atakuhekimisha na atakufaidia mambo mengi. Biblia inasema ninawafundisha ili mpate faida. Ukiwa binti ukifundishwa na Mungu unapata faida. Ukiwa baba, ukiwa mwanandoa vile vile. Kwa hiyo rafiki yangu mmoja akaniambia, Rose, kwani nakutania unakutani naye? Basi natakutani naye. Sasa mimi basi nakusubiri, maana ilikuwa ni jioni. Unajua watoto wa kiroho wa zamani tulikuwa wa kiroho kweli. Sio eti haya kwenye michongoma mnakatakata michongoma hapo, marufuku kwa jina la Yesu. Sikilizeni, hatutaki aibu nyumbani mwa Bwana. Jitie nia. Ukishajitia nia kwa hilo jambo lako, Mungu anakufikisha salama. Sema amen. Akaniambia, nikamwambia alafu sasa ushangae. Ninachotaka tu kumalizia hiki. Akaniambia Mungu ameniambia wewe ni mke wangu. Alafu mimi nikamwambia ndio, ni kweli. Shai kuona? Sijaleta mkwala. Sijajua wewe kama umeshampa huyo mtu wako. Tena unajua kabisa ni yeye. Alafu unamwambia nisubiri miezi 6 niombe. Tena uongo hata uombi. Unasema uombe ah. Mimi nilimjibu siku hiyo hiyo, jamani Samsoni wewe unamjua mtumishi kamuulize. Kwa hiyo yeye akunishangaa na mimi nijisikia tu ndo nimemjibu nikamwambia ndio. Si unajua tunawaambiaga, oh subiri nikaombe, uongo mtupu hakuna cha kuomba. Umemsubiri Bwana siku zote hizo. Ukaingia tena maombi ushafunga na kufungulia. Aka mwenzangu mimi nikamjibu vizuri. Kajitia nia na nilikuwa nishajitia nia vizuri. Nilipomjibu akaniambia sawa, tukaachana na yule dada naye dada tukaondoka na mimi. Jamani tumejitunza hivyo mpaka ikafika tukaoana. Tulipoana siku zimeendelea zimeendelea. Akaniambia wewe Rose, yani wewe ulikuwa na Mungu nini? Anasema mimi nilimwambia Mungu mke wangu huyo ambaye alikuwa mke wangu nikimwambia siku hiyo hiyo anijibu hapo hapo, sitaki mkwala. Kwa hiyo mimi ningetia mkwala ingekuwaje? Sasa ya nini kupishana na gari la mshahara? Nilikuwa nishajitia nia. Unajua vingine vya uongo tu. Kwanza kusema oh, ngoja mimi nikamsihi Bwana. Wewe umeshajitia nia yako. Mimi nia yangu ilikuwa wakati nishamwambia Mungu, wewe kwa kweli mimi nahitaji mwenzi. Na nikamuomba Mungu. Sasa mtu anakuja unaanza kumwambia nipe miezi 3 nikaombe. Tena kuomba kwenye hata uendi kuomba unashukuru tuna jamani Bwana Yesu. Kwa hiyo mume wangu akaniambia ungesema no, ungenipoteza. Na kweli ningempoteza cheusi wangu, lakini Bwana akanionekania. Pointi nyingine naacha niondoke hapo, nikasema kwa sababu ya dhambi nia ya mwanadamu iliharibika. Nini kiliharibu nia? Nia ni ule, yani ile roho ya ndani, ule ufahamu wa kimungu wa ndani ndio nia ya Mungu. Tangu mwanzo tuliwekewa hiyo nia, lakini ikafika wakati baada ya kutenda dhambi ile nia ikaharibika. Ndio maana unaona sasa hivi nia yako ni mbaya tu. Hata yule mume wako anayekukorofisha unamwazia afe ili uolewe tena. Nia imegeuzwa, dhambi imegeuza nia. Kwanza unaweza kujiuliza, nani amekuloga? Mbona mwanzo ulikuwa ni mtu mwema, ni mtu ambaye ulikuwa na nia mazuri, una nia mema na ibada, una nia mema na wachungaji, una nia mema na taifa lako. Nini Badilisha. Saizi unii mema tena. Unasema yani jamani, lile kanisa nalo kiroho hakipo. Jamani, wewe si ndio tulikubabatua mapepo ukafunguliwa. Leo hii umekuwa unaenda vizuri. Umeona tena kanisa halina kiroho. Sikiliza, jitie nia. Ukijitia nia utafundishika. Ukifundishika utapata hekima ya Mungu. Elimu ya Mungu itakuwa ndani yako. Mwenye elimu ya Mungu hawazi mabaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya sana. Unajua kuna wakati unashangaa mpaka wanandoa wanaanza kuwaziana. Sio nilipige kisu cha paji la uso, nia mbaya tayari zimeingia. Watu waliokuwa wanaitana bigiji, wanaitana makapeti, wanaitana sijui jojo, wanaitana sijui kitu gani jamani. Leo wanawaziana mambo mabaya. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kubali nia ya Kristo iingie ndani mwako. Nia ya Kristo ikiumbika upya ndani mwako, hutawaza mabaya hata kama mtu anakufanyia mabaya. Haleluya. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ya dhambi nia ya mwanadamu imeharibika. Warumi 1:21, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 8 na tutasoma sura ya 8 mstari wa 7. Warumi sura ya kwanza mstari wa 21, tafadhali tuweze kusoma hapo. Yupi msomaji wetu?
Warumi sura ya kwanza mstari wa 21, weka maiki sawa sawa.
Ndio.
Anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Umeona ile neno? Liko kavu hivyo hivyo. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ambavyo ilitakiwa. Lakini kwa nini hawakumtukuza? Kwa sababu hiyo sasa mioyo yao ikawa ina giza. Leo kwa nini hatuwezi kunia nia ya Kristo ikawa ndani mwetu? Nia zetu sasa hivi zimekuwa za uharibifu tu. Mtu anawaza mabaya, mtu anawaza kitu kinyume tofauti na alivyokuwa anawaza. Kwa nini? Kwa sababu ya huu mstari wa Rumi. Lakini naomba tafadhali tusaidie tena ile sura ya 8 mstari wa 7. Sura ya 8 mstari wa 7.
Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
No, nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Ndio. Na tii sheria ya Mungu. Umeona? Yaani tunaona uadui tayari unaingia ndani. Kadri ambavyo dhambi inakupelekesha, kadri ambavyo uharibifu unakupelekesha, ile nia ya Mungu inakimbia. Uadui ndio unachukua nafasi. Bwana na atusaidie katika jina la Yesu. Leo utaona watu wako kanisani hawaongei mtu na mtu. Nini? Siku hiyo mimi nilikuwa sijaja kanisani, akaniambia kwa nini hujaje? Alafu unashangaa yule mtu akamjibu, wewe unataka nile kanisa? Wapi na wapi? Mwana wa Mungu lazima uwe na majibu yanayomfaa muhitaji. Kwa nini ukuja kanisani? Nilipata changamoto, labda nilikuwa naumwa. Lakini unamwambia unataka nile kanisa? Majibu ni tofauti na swali. Roho wa Mungu atuponye na kutusaidia, na nia ya Kristo iumbike upya ndani mwetu. Haijalishi adui amepanda mbegu gani, nia yake ni kukatisha safari yetu kwa Kristo. Ameshindwa kwa jina la Yesu. Na wewe binafsi jitie nia. Utajitiaje nia? Kila neno linalokuja mbele yako lichukue, lifanyie kazi. Leo tumekuwa yani utandawazi. Yaani hapa ninapoongea kuna wengine mmesikiliza ibada asubuhi kwa wachungaji mnaowapenda nyie. Mikono juu. Wengine mmewasha radio asubuhi, mmewasikiliza wachungaji mnaowapenda na sadaka zenu mmezituma kwenye namba ya simu iliyoshushwa pale chini. Mikono juu, haleluya. Alafu saa hizi umekuja kama kuegesha tu hapa tukuone. Nisikilize. Nia ya Kristo hiyo imekufa ndani. Huwezi kuenda mahali au kufanya kitu ambacho yani wewe, Biblia inasema wala msiache kukutanika pamoja. Wewe unakutanikaje kwenye yani kwenye sijui screen na sadaka unatuma kule? Yani geukie jirani yako mwambie, mwenzangu. Nia ya Kristo. Leo tumefika wakati tuna mababa kama wanne. Una baba Ulaya afu mjui, unasema tu mzungu fulani ili litakuwa nimejifunza kwake. Nimesoma soma vitabu vyake, nisikilize. Lazima baba akubabe. Sio baba tu jina. Mimi kuna mama wengi wanakuja, wewe unajua. Wanakuja nataka niwe mama yangu, nasikia naomba unajua gharama ya mama wewe. Sio mama tu mama, mama anatunzwa, mama anaangaliwa, mama anavishwa, mama anasikilizwa. Mama anapewa nafasi ya kuonya. Mama anapewa nafasi ya kusema chochote kwamba Sarafina hapa unapofanya umekosea. Hii punguza, alafu ongeza hii kitu. Alafu utaona ubora unakuja. Nisikilize, Mungu atupe neema na Mungu atusaidie tusiwe na mababa kama wanne.
Wakati mimi nakuja Dar es Salaam nilikuwa nasikia kuna makabila, kuna kabila ambalo anaolewa na mume wake, anakuwa na kidumu, anakuwa na mafiga, sio anakuwa na nani mwingine ni sawa. Mwangalie jirani yako, afu usiongee chochote. Ana kidumu, ana mafiga, ana mume wake. Hichi kidumu ndio cha kumjazia mafuta kwenye gari yake. Haya mafiga, unajua, sikiliza, sikiliza. Je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu ambao kwanza ulinena na manabii na hivi sasa umethibitishwa kwetu? Mungu atupe neema na atusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndivyo hivyo ilivyo. Mababa wa kiroho huwezi kuwa na mababa wanne. Na baba yangu Kinyerezi, na baba yangu Bunju kule kwenye ile nani ya maji nini ile Dasko nini wanaita. Sikiliza, kiwanja cha hili nina baba yangu, alafu na baba yangu mzungu Marekani. Nisikilize, baba ni huyo tena, na mwenye uchungu ni mmoja tu. Huyo ndio mwenye uchungu, amekuzaa, amekulea na ana uwezo akaelezea. Kwenye Biblia kulikuwa na watoto wakina Timotheo kwa mzee Paulo. Paulo akaagizia akasema, mpokee huyo kama ambavyo unaniheshimu mimi, mpokee. Kwa sababu gani? Yaani ni mtoto wake, lakini sasa ameamua kumleta kwa Shirima. Ambia Shirima, mlee awe mwanao. Hiyo inakubalika. Lakini baba wa Ulaya hata kukujua kujui. Wewe tu unajisemesha baba yangu, nimesoma vitabu vyake nimevielewa. Kwa hiyo geukie jirani yako mwambie, hey, huyu mtumishi. Nisikilize, muda uliobaki ni mdogo. Kwa nini tufike wakati tutwange maji kwenye kinu jamani? Tumemwacha Yesu jamani, tumemwacha shetani, tumewacha wengine tuna vipawa. Mimi nina vipawa mpaka saa nyingine mzee Shirima mimi nasemaga mimi ni mwenzenu, ningekuwa duniani mimi sijui ningekuwa nani, sielewi. Yaani nina mavipawa kama vyote. Sasa mpaka nasema jamani, sasa mimi hivi bila Yesu ingekuwaje? Yaani mimi kila kitu, sijui masaluni, kufunda wali, kufunda vijana kama hao wanaotafuta wachumba. Yaani nakaa nao nawaelekeza. Mchumba unawezaje kujua kama huyo ni wa Bwana? Yaani mavipawa, sijui kupamba mavitu gani? Sijui ma MC. Hata vyote hivyo mimi nitavifanya na viweza jamani. Umeona? Lakini umeviacha vyote, umemfuata Yesu. Leo uishie jehanamu. Siko tayari. Siko tayari. Na nimemwambia shetani nisikilize, nataka nikakae na Yesu karibu. Kama itakuwa tumeruhusiwa. Tena nimuulize Yesu, hivi na mimi uliniona na wembamba huu ukawaacha wanene ukaniokoa na mimi Yesu? Yaani kwa kweli natamani nimuone Yesu. Siko tayari niishie njiani. Na kitu gani cha kunitenga na upendo wa Kristo? Je, simu ya kutachi nitatembea na kiswanswani? Kitu gani cha kunitenga na upendo wa Kristo? Je, ni gani? Unipe gari ya mateso. Mwambie jirani yako, si unajua hakuna cha bure. Mwambie jirani yako, unajua hakuna cha bure. Ukichukua mataji ya watu utalipa. Iko siku utalipa. Tena utajua kama ndio unalipa. Utajua. Chako kiwe chako, ridhika kwa kile Bwana anakupa. Tafuta Bwana kwa nia ili Mungu wakati mwingine ikibidi ingia tu ndani, anza kuendesha kwa imani. Kwani nini Bwana? Kwani mbinguni tunaenda na magari? Kwa nini mpaka unajizike? Haleluya. Na sijakwambia kwamba usiwe na gari. Mungu akubariki. Kuwa nalo lakini sio la tamaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh, amenipa mtaji. Kwa hiyo kama kakupa mtaji kuna cha bure dunia hii? Hamna cha bure, utalipa. Na wala utajua lini unalipa. Ni jamani mtumishi wewe, ndio, na hilo neno liingie kwa nguvu ndani yako. Achana na hayo unayoyafanya kwa jina la Yesu Kristo. Hata yule msichana wa chuo, hata kama ni mzuri kiasi gani, tafute Bwana kwa nia ili kwamba akuhakikishie. Tulia kwanza. Hii jamani, wewe mtumishi umenionaje? Roho Mtakatifu na akutembelee na akusaidie ili uione mbingu. Tuondoke hapa. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 14. Alafu tutasoma sura ya 4 mstari wa 4. Karibu. Jitie nia kumtafuta Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 14.
Anasema ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba kuondolewa katika Kristo.
Fikra zao zilitiwa giza. Fikra Ndio hiyo nia. Inafika wakati mtu alikuwa na nia nzuri anabadilika. Kwa hiyo nia ndio hiyo fikra. Ndio wakati mwingine tunasema moyo, ule moyo ambao Kristo anakaa. Mtu alipompokea alikuwa mtu mwema, alitoka kwenye uharibifu akawa kitu cha thamani. Biblia anasema kwamba yeye anasema kwamba alituondoa katika giza akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini ghafla moyo wa mtu unabadilika. Ghafla mtu anaanza kufanya vitu vya ajabu. Ghafla nia inatiwa giza. Sasa Mungu atupe neema na Mungu atusaidie. Lakini kuna njia. Nikasema baada ya mtu kutubu, nia inaongezwa uthamani wake. Kama umekosea, umetenda dhambi, nia ya ndani inachafuka. Lakini baada ya kutubu na kubadilika, nia yako inaongezewa nguvu mpya. Kumbuka ilikuwahi kuwepo tangu kwanza, lakini ikachafuka. Unapoitakasa kwa damu ya Yesu, tayari unapata nguvu mpya. Tubadilike watumishi wa Mungu, tusikubali kufia jangwani. Sema amina. Tusikubali shetani atuue. Tumeacha mambo mengi na tumemtangaza Kristo. Kuna watu waliotufuata nyuma yetu ni wengi. Tukianguka sisi, kundi kubwa linaanguka. Bwana na atusaidie katika jina la Yesu. Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 6. Isaya nani, Warumi 8 sura 5 mstari wa 6, lakini pia tutaenda kusoma ile Waebrania pia.
Anasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Umeona hicho kitu? Nia ya mwili ni mauti. Kwa nia ikishaharibika, mwili unaanza kufanya kazi. Unaanza vitamaa, unaanza ni hivyo. Kwa ukishafika hatua hiyo, nia inaleta mauti ile ya mwili. Kwa Mungu atupe neema wapendwa wa Kristo. Tangu ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ona gharama ambayo Yesu ameilipa. Pale msalabani alikufa kifo cha aibu. Alivuliwa nguo, kile kibamba walichokiweka hapa wamekiweka tu. Alikuwa ni uchi kabisa. Mbele ya wazazi wake, kijana ameshakuwa mkubwa miaka 33. Unaona namna gani ambavyo Yesu ilimgharimu damu, ilimgharimu uhai. Haikuwa rahisi, jasho mpaka likawa linatoka damu kwa ajili yako wewe na dhambi zako. Lakini leo bado unafika wakati kwa sababu tu ya dhiki ya siku mbili tatu unasema naachana na Yesu, mbona hanisaidii? Hapana. Hivyo vingine vinakuwa ni vipimo Mungu kukupandisha kiwango kingine. Hakuna darasa unaloweza kuvuka darasa lingine kama hujafanya mtihani. Mingine hiyo ni midogo midogo tu, ni mitihani. Eti nini kulala na njaa unamwacha Yesu? Eti nini mume wako amekusema? Hapana. Kitu gani cha kukutenga na upendo wa Kristo? Kubali kusimama, mwambie Mungu nitie nguvu, ninajitia nia kukutafuta, na Bwana atakuonekania katika jina la Yesu. Haleluya. Tukasome ile mistari miwili, Waebrania sura ya 10 mstari wa 16, alafu tutakwenda kusoma ile Isaya 55 na tutashuka kwenda kumalizia pointi chache tu za mwisho. Tutasoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 16.
Waebrania 10:16 Biblia inasema, hili ni agano mtakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao
Ndiyo. Ndiyo. Taratibu atatia sheria zake mioyoni mwao, kule kwenye ile nia sasa. Endelea.
na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
Ndiyo. Umeona maneno haya? Kwenye nia. Aha. Kumbe nia ni ule utu, ile thamani ya utu wa Mungu ndani. Kwa Mungu anasema uko kwenye huo moyo, kwenye hiyo nia ataandika zile sheria. Sheria hizo za Mungu zikiandikwa huko ndani, nia ya huyu mtu inaishi, inafanya mema, inatenda mambo mazuri. Lakini ile nia ikiharibika, huyu mtu anabadilika ghafla. Mungu atupe neema kutembea namna ambayo Mungu anataka, kukubali kufundishika, kuelekezwa. Usiende bila kuelewa. Mwambie jirani yako usiende bila kuelewa.
Usiende bila kuelewa.
Kuna wakati mwingine tunaondoka hatujaelewa kabisa. Mungu hata anasema kitu kingine, wewe unasema Mungu ameniambia niondoke pale kwenye kanisani nikaanze sijui kanisa gani wapi, unaanguka huko moja kwa moja. Jana juzi tu nilikuwa naongea na mtu yuko hapa Dar es Salaam Tanzania yetu. Siwezi nikakwambia ni nani. Mama mtu mzima, kiongozi wake. Sasa ndio maana tunasema Mungu atusaidie, kama uko mahali salama tulia. Huyo kiongozi wake mama mchungaji kabisa. Alichokifanya akamwambia unaenda sijui mahali fulani huko kuna huduma. Huko mahali alikompeleka, akampeleka kwa Alibaba. Alibaba halina mke. Mimi tungemwana meno. Mimi ni mkali. Kuna siku Nimekumbuka sijui kwa nini ushuhuda huu kuanzia huko chini kabisa niko mdogo. Kijana mmoja alikuja. Ni mwanafunzi mwenzangu, tuko hapo sasa tunasoma naye. Sasa ni mtundu mtundu. Unajua alichokuja kufanya nini? Alikuja akanisogelea, akanishika sehemu hizo. Ile nguvu sikujua wapi ilitoka. Wanasema Bwana we, Bwana we. Lazima ujitetee. Nilijitetea ile siku. Yaani yule kaka sielewi na sikumbuki nilifanyaje. Sitaki kukumbuka. Sijawahi kujifunza popote kwa sababu mimi sio mtu wa mpira wala ni jamani. Nilimfundisha yule kaka. Damu zikaanza kutoka. Akasema unashikaje kifua changu? Lakini leo si unaona? Kwanza wewe mwenyewe una kibusti. Utampiga kichwa nani? Wewe mwenyewe una kibusti. Kweli. Kamtafute mzungu uone kama utaona kifua chake. Bora tayari ya kuonyesha mambo mengine huko. Lakini kifua cha mzungu huwezi kuthubutu kukiona. Lakini wewe ndio unayasukuma mpaka yanakukaba huko. Sasa nani akija tena anachungulia, ana haja ya kushika. Anaenda anachungulia alafu anaondoka zake. Shida gani? Ukianza kutuabudisha hapa, haleluya, ndio yote yameshagusia yamejaa huko. Nisikilize. Wamjuao Bwana Mungu wao wanatenda kwa kusudi la Mungu na kwa mpango wa Mungu. Wala hawajiangushi angushi na wala hawaangushi wengine. Jitie nia. Ukija nyumbani mwa Bwana kuwa na mabadiliko. Kanisa sio sehemu ya mastaili ya ajabu ya nje. Hata kama utaniita ukaniuliza tuonyeshe staili za kanisa, nitakwambia staili za kanisa ni utakatifu. Hakuna staili ya kanisa, lakini ni utakatifu. Je, wana amani ama una amani kwa hicho unachokifanya? Jibu likija una amani, achana nacho. Ni jamani, huyo mtumishi sijui amemtoa wapi, hata simrudishe. Sijui, msiponirudisha mkanirudisha, haya mimi mkiniambia nirudi narudi, na nisiporudi bye. Amnioni tutakutana mbinguni. Nisikilize, tunataka watu wanaokwenda. Sema amen. Unafika wakati tunakonda, unafunga, unafanyaje? Unanyonyesha watoto wa kiroho. Watoto wananyonya, alafu wanatoka sema hujaninyonyesha hata robo. Ulikaa tu pale wao hujaninyonyesha. Geukia jirani yako mwambie sio vizuri. Haleluya. Isaya 55:6. Tusome hapo alafu tusogee tu hivyo point vingapi twende tukafike mwisho. Isaya 55 mstari wa 6.
Isaya 55 mstari wa 6, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Ndio. Umeona kitu hicho? Kama tunavyotafuta pesa. Yaani pale angegeuza mtafuteni pesa kwa sababu pesa ipo. Ndio kageuza kusema mtafuteni Bwana. Kwa Bwana anapatikana kama vile pesa tukiamua kuitafuta tunavyoipata. Lakini Bwana ni wa thamani zaidi. Ukimpata Bwana umepata pesa. Kwa sababu unaweza ukawa na pesa alafu huna Bwana zikakuua. Zinakunyonga, pesa huwa zinaua. Sasa ifike kipindi tukimtafuta Bwana, Bwana ndio mwenye fedha, dhahabu, upako, kila kitu kiko kwa Bwana. Kwa Mungu atupe neema na tusimame na tujitie nia kumtafuta Bwana. Simama katika kanisa, simama katika kazi ya Mungu ukiwa umemaanisha. Acha michezo. Acha michezo, utaachwa. Na ukibaki, mimi nahisi kama mfano kama mimi nikibaki mimi, mbona nitapata shida? Watasema tena huo tumletee kile kigodoro sijui kitu gani cha kupiga kile. Watasema hivi wewe ndio ulikuwa kila mahali Nyantira, sijui Dar es Salaam, sijui Moshi, sijui wapi. Wewe ndio utatuambia. Na wakati huo sasa siwezi kuwahubiria, neema haipo. Neema hii nayo nisaidie saizi wakati ule haitakuwepo. Wanasema tusaidie, wamekuzenga hivi. Kabaki, itakuwa aibu. Yaani itakuwa aibu. Siko tayari kubaki. Wakiondoka na mimi naenda nao. Kwa lakini kikubwa zaidi ni nini? Tujitie nia. Pointi nikasema nia yako haitaonekana tu kwenye tabia. Wengine wanasema Mungu anaangalia tu tabia, ama tabia zangu mimi, yaani nasaidia watu nafanya nini? Nia yako haitaonekana tu kwenye tabia, bali na jinsi unavyomwabudu Mungu. Sio tu kwenye tabia, kwamba ukija nguo zako ndefu kwanza Pastor Rose, kiatu chako yani hivyo. Bwana asifiwe mchungaji. Hizo ni tabia zikana unampigia goti hapa kule moyoni umemsimamia hivi. Lakini inatakiwa ionekane mpaka kwa namna unavyomwabudu Mungu. Sio tu kwa kuigiza. Ndio maana leo ifike kipindi praise team mpo, praise team. Praise team mpo. Tunataka kwenda rohoni. Tunataka kwenda rohoni hivi.
Unajua huku mwilini tumeshacheza sana. Unajua sasa hivi huku nje huku unafika wakati tunachezaga huku mbele, wale wa kule na wenyewe rohoni hawaendi, wanabaki wanaangalia tunavyonenguka. Tunataka kwenda kuingia in deep ndani. Ifike wakati Mungu akaonekane. Watu wakati wanaabudu, watu wanapiga flat. Mimi nilianza na huduma ya uinjilisti. Na huduma ya uinjilisti hiyo nilikuwa pia mwimbaji. Nilikuwa nikisimama madhabahuni, Rasta anaweza akakwambia habari zangu. Madhabahu wakati unasifu Mungu, mapepo yanachomoka kule. Nyie jamani, kusifu sio kunenguka, kuingia rohoni. Fika wakati huyu mchungaji hana kazi ya kufanya. Ataombea nani wakati watu washafunguliwa kwenye ibada ya kusifu na kuabudu? Fike wakati uwe zaidi ya vile ulivyozoea. Sema amen. Fanya zaidi ya vile ulivyozoea. Wengine wanafanya lakini wewe fanya zaidi. Hicho ndio kinatakiwa zaidi. Yaani anatakiwa mtu ambaye anaweza kuwaingiza watu. Yaani waweza kuenda kumwabudu Mungu bila shida. Ile hali ya wakati mwingine tuna jamani jamani jamani, cheza basi, cheza jamani, cheza. Roho akija umwambie mtu acheze. Wanaocheza kizalamu utawaona. Hakuna mtu atakayekaa anamwangalia mwenzake. Roho Bwana akishuka, kuna wenye suti wanapiga flat. Roho Bwana akishuka, wa Makonde nao wanacheza kimakonde. Roho Bwana akishuka, wazigua nao wanacheza. Hakuna wa kumshangaa mwingine. Lakini leo tunaona cheza, cheza, tunakushangaa. Cheza. Hatujaingia roho mwenzako, tupo mwilini. Tunakuangalia tu wewe sinema mwenzetu tunacheza. Tarehe 26 kijana wangu wa kwanza ana huduma ya uimbaji. Atafanya event ya kusifu na kuabudu kubwa. Tutakuja kusifu na kuabudu. Lakini nimetamani kabla DJ nifundishe kusifu na kuabudu. Nini maana ya kusifu na kuabudu? Kusifu na kuabudu sio kunyanyua viti. Roho amekwambia nyanyua. Yaani mimi nakwambia hivi, Roho akikwambia kitu, utamwona Shilima anapiga sarakasi. Anapiga sarakasi mpaka kule mwisho. Wala hakuna kumshangaa. Yule analia, yule anacheka, yule analalama, wa keyboard anageuza nani ya gitaa, anageuza anapigia huko. Kwa sababu gani? Roho Mungu anapokuwa ameshuka, kila mtu ameamua kujitia nia, kila mtu ameamua kutumika kwenye eneo lake, kila mtu ameamua kufanya zaidi ya alivyozoea. Nguvu ya Mungu inashuka na watu wanahudumiwa. Tunamuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Nini leo kinatuchosha? Watu wanapiga makofi. Piga, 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 piga. Rudi. Watu wakavu. Wapeleke watu waingie kinani. Wakiingia patakatifu patakatifu, utaambia wapige makofi. Mpaka watoto wadogo wanaanza kuslip chini. Watoto hao wako wanajazwa roho. Wanajazwa hao. Sasa hii kidogo nimewamegea waimbaji. Ile tarehe 26 kwa neema ya Mungu tamani kama kuongea kitu cha kusifu na kuabudu, na kabla ya hapo pia tutaweza kupeana taarifa tujue namna ya kusifu na kuabudu. Huyu anaingiliana na yule kwa kina ya wanazama, alafu yule naye anaingiliana na yule, yani kila chombo kina ng'ata kwa mwenzake, vinaungana vinakuwa kitu hiki kimoja. Nataka nikwambie kumsifu Mungu ni raha, sio kupiga kelele, kumsifu Mungu. Ifike wakati twende kwa kina, ndo majira hayo ambayo Mungu anataka. Watu ndio wamesifu, watu ndio wameomba, lakini sisi tufanye zaidi ambavyo watu wengine wamezoea. Na ndio hicho Mungu anataka twende. Roho Mtakatifu na atupe neema, arejeshe nguvu ya kanisa iliyopotea. Kuna wakati anaweza kabaki tu keyboard peke yake, anacheza peke yake, watu wanalalama. Keyboard tu. Keyboard akanyamaza, akajikuta tu amenyamaza. Anaingia rhythm, anaingia solo, anaingia bass. Wanacheza peke yao. Wenyewe wanacheza na wenyewe wanacheza. Huko hamna, yani ni mwingiliano. Mkwe anaenda kuharibia na mkwewe. Hamna anayejali mwenzake. Hicho ndio Roho Mtakatifu anachotaka. Tufike kiwango ambacho Mungu anatusaidia tusogee. Mchungaji wenu anapenda mambo ya kusifu na kuabudu. Zameni huko. Huyu naye ni mchungaji wa neema yake, pekee ana neema yake. Yeye anawaandalia kila wakati kusifu na kuabudu. Ndio kipindi ambacho Mungu anataka, hata mbinguni tutamsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nia yako itaonekana tu kwenye tabia, bali na jinsi unavyomwabudu Mungu. Wakati mwingine unaweza usiongee chochote, lakini umeingia unamwabudu Mungu. Kuna lugha mbalimbali ambayo Mungu anaweza akakupatia za kuabudu. Mwingine anaingia anacheka, tunaona mnacheka, unasema chizi.
Sio chizi kapelekwa katika patakatifu patakatifu kwa Bwana. Anasikia raha anayoyaona. Lakini mwingine analia, tunasema huyu ana matatizo sana, labda kwake mmewe kampiga, hajampiga. Amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyu mwingine anazunguka, hamna mstaarabu kwenye kusifu na kuabudu. Hamna ustaarabu. Wenye suti wenyewe wanalala chini, waliobana na kuweka mawigi yao wanagaragara na mavumbi, mawigi yote yanajaa mavumbi. Hicho ndo kiwango ambacho Mungu anataka tufike na tumtukuze Bwana. Ashukuriwe Mungu. Tukitoka hapa tunatakiwa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Acha tuende kwenye kina, tupeleke watu wako, watu wenye shida huko wanahitaji wakutane na Mungu kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu. Mwabudu Mungu. Kwa hiyo nikasema hapa chini, kuomba kwako, kuimba kwako, unaimba kwa akili na kwa roho. Fika wakati usiwe chizi. Si unaomba jamani na akili unatakiwa ifanye kazi. Kwa nia yako ikiwa njema, utaomba kwa akili, utaomba na kwa roho pia. Na utamwona Mungu. Unaweza kuandika Wakorintho wa kwanza, tutasoma 14 mstari wa 15. Utaomba kwa roho, utaomba kwa akili. Lakini naomba nimalizie na maswali haya. Je, wewe nia yako ni nini? Je, wewe nia yako ni nini? Au makusudio yako hata umekuja hapa nyumbani mwa Bwana ni nini? Sasa Mungu akupe swali hilo liendelee kufanya kazi mwaka tunapomaliza, unapoanza mwaka ujao, nia yako ya ndani uijue kwamba nia yangu ni nini, nimuone Bwana, nia yangu ni nini, ni utumishi wangu upanuke, nia yangu ni nini, nishuhudie watu kwa mwaka huu, at least hata watu 10 kwa mwaka waliosimama niwalete kanisani. Nia yangu ni nini? Vya kufanya viko vingi mno, na Mungu atusaidie. Unaweza ukaandika Yeremia 29:13, lakini tutamaliza na mstari huo wa Filipi 2 mstari wa 5. Tutasimama tunakwenda kumwambia Mungu jambo. Andika hiyo 29 iandikwe tu. 29:13 hapo inaongelewa nia ya moyo. Lakini ile wa Filipi sura ya 2 mstari wa 5 hiyo ndo sasa tutasoma na tutamalizia hapo tukiwa tumesimama.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
Nimeuliza pale juu nia yako ni nini? Lakini hapa wa Filipi kupitia Mtume Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu huko kwanza. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tumeletwa pamoja, tuko pamoja, nia yetu inatakiwa kuwa moja. Sio inafika wakati mchungaji anasema twende kulia, mwingine anasema mimi sisi wa haya tunaendaka kushoto bwana. Hatufuate, yani hatusikiliza sisi nshobile tumesoma. Sikiliza, shule yako kule, hapa wote tunaenda nia hii. Tupungiane mikono. Yaani wakati mchungaji anasema saizi tuchuchumae, wewe unasema mimi magoti yangu yananiuma, sisi tuchuchumae nasimama. Sikiliza. Tumenunuliwa kwa damu moja, tumeletwa pamoja, Wazigua, Wahaya, sijui Wandengereko, sijui wa Matumbi na takataka zote na madini makabila yote. Tuko hapa. Maana letu liwe hili. Mungu akitazama anaona namba moja. Sio huyu anasema mimi mashariki, huyu magharibi, hapana. Nia hiyo hiyo. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa.